Hii ni noma.
Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will.
Offensive side eye.
God is not a registered voter in Kenya. Wacha kutumia jina ya Mungu kutudanganya ama kwa kumpangilia kutuibia kura.
So relax. Kuna problem.
Ngoja Stero amefika mahali imebidi amewaambia relax, atu relax, tuendelee kufinya. Ukisikia kilia dawa ndo inaingia.
Ashajua ni one term. Hii sasa amekubali, amesema kama Mungu ameamua atakuwa one term, atakuwa one term na hakuna mtu atazuia. Usizuie, usijaribu kufanya ati ile ukarabati. Hata wewe unajua ground imekataa. Wewe
Ground inasemaje? We.
Halo Morio wetu Stero. Stero anasema eti oh, it will be peaceful. Wewe ndo tutatoa teke. Wewe ndo tutatoa teke, acha mchezo wewe.
Uninyunyuzie maji.
We will deal with you as Kenyans versus you. Wacha chini ya Mungu. God is not a registered voter in Kenya.
It won't be easy. Haitakuwa rahisi nakwambia.
Mama game over.
Lakini kusema ukweli, kusema tu ukweli, sometimes let us speak the truth.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Ruto ameperform. Kuna areas ukiangalia unaona tu wenyewe hapa president ameperform. Tusiwe tunapinga kila kitu. Sometimes pia tunaangalia mgala muue, lakini haki yake mpe. Ruto ameperform. The president has performed. Ile kazi Kibaki alifanya in 10 years, Uhuru 10 years, those are 20 years. Ruto amewashinda in only 3 years in office. Ruto ameperform. Na lazima tuseme ukweli sometimes, si kupinga tu kila kitu. Ruto ameperform. Kazi nao amefanya. Ruto ameperform kwa kurudisha Wakenya kwa ufukara.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
No, because no one can tell me. No one can convince me. We don't have a country of jokers.
It is better to die of debt than to die of poverty.
This is shock me.
Because you are dying anyway.
Mumeona vitu wamesema?
Wakenya Chills ndio mlinyimwa. Kuna mtu pale X amesema tuli replace Linda Mama na Omba Mama ndio.
How about Mama Taifa just comes and tells us, I prayed for a thief. I used to live with that thief.
Mama yangu, game over.
Sio mama tu aombe mzee wake aperform.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
And I went down on my knees and I prayed for that man. And that man changed. That man found redemption. He found Jesus. And he has now rectified his ways and Kenyans can see it.
So guys, in case you've not heard, your first lady is now a miracle worker.
Rachel Ruto, your behavior and character is giving Jezebel.
With all due respect, we decline your call for national prayers and fasting. In fact, it is your household that needs the salvation more than we do.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamsemi?
We are not going to be hoodwinked again in the name of God ama kuuziwa uoga na jina ya Mungu. Kila mtu aombee nyumba yake. Kila mtu aombee kwake.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Not again shall we be hoodwinked in the name of God. Mama Rachel Ruto, where were those prayers and fasting when innocent children were abducted and killed by your husband's regime?
Mumeona hii? Mumeona hii? The United States has committed 1.75 billion Kenya shillings to strengthen Kenya's Ebola preparedness following talks between William Ruto and Marco Rubio. So mnataka kuniambia huyu nyanya ya Anaconda Trump akarevoke 52.7 billion ya USAID, sisi tubaki na magonjwa zetu tujisort na contracts za karibu 100 million ama ni 100 billion, halafu huyu akaenda huko ndio, ama amekubaliana nao ndio apewe 1.75 billion ya ku preparedness ugonjwa yenye sisi hatuna, ni ugonjwa ya wale hawataki kuipeleka kwao. So wanatulipa kutibu ugonjwa, ku quarantine preparedness of
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
In other words, ameenda kupewa pesa ya maziko yetu. So tunalipwa 1.76 billion kutuua, sababu 52.7 billion ya sisi tukae uhai, hiyo nyanya ya Anaconda alitoa.
Oh my God. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.